The East Usambara Mountains in Tanzania are home to unique species of plants, birds, and reptiles, including the two-horned chameleon, which is found nowhere else on Earth. These mountains are also the source of the Zigi River, which supplies water to the coastal city of Tanga. But the Zigi River faces threats from agricultural runoff, panning for gold flakes, and household chemical pollution, resulting in undrinkable water downstream. With Tanga's population growing, now is the time to invest in protecting its source of water.
Maji, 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 maji. Kuoga maji, kufua maji, kupika maji, kula maji, na hata uhai wa maisha ya binadamu ni maji.
The Tanga Water Fund is taking lessons learned from successful water funds around the world. The Water Fund model, developed by the Nature Conservancy, provides sustainable financing for watershed conservation, keeping upstream forests healthy and protecting people's water supplies.
Lengo la mradi huu wa Water Fund ni kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinahifadhiwa. Chanzo cha maji ambacho ni chanzo kikuu ni Mto Zigi. Na vile vile watu wanaokaa kule kwenye milima ya Usambara wanapata elimu ya utunzaji wa vyanzo vya maji na namna ya kulima kilimo bora ambacho hakisababishi mmomonyoko wa udongo. Vile vile kutumia maji, kama mtu anafua asifulie mtoni, anaweza akachota maji akafulia pembeni. Na huu mradi utasaidia kwa sababu wingi wa maji utaongezeka na kutakuwa na maji yatakuwa ni masafi.
The Nature Conservancy, together with Eastern Arc Mountains Conservation Fund, is working with farmers to plant trees that provide both food and wildlife habitat, and to implement farming techniques that keep soil on the farm and out of the river.
Kwa sasa tunajihusisha na kilimo ambacho hakiharibu mazingira. Kilimo chenyewe kupanda mazao ya muda mrefu. Mazao yenyewe ni kama kokoa, karafuu, mdalasini, parachichi. Mazao haya yanapopandwa kwenye mashamba huvuna matunda yake na hukati mti. Kwa hiyo mazao haya ni rafiki na mazingira.
Through the Tanga Water Fund, we can help ensure that the East Usambara Mountains and its rivers remain healthy and local people have access to clean water for the long term.